Ni Choice Sports, kumbuka kusubscribe, like, share, comment ili wa kwanza kupata habari zote za kimichezo. Ni mwendelezo wa ligi kuu ya Tanzania bara ya NBC 2023 2024, Simba Sports Club dhidi ya Mashujaa Football Club. Mashujaa wakiwa kwenye kiwango bora mbele ya Simba Sports Club ambayo inatafuta kupunguza gap lake dhidi ya wale wanaoongoza ligi kuu ya Tanzania bara Young Africans nyuma ya Azam Football Club. Wekundu wa Msimbazi anashika nafasi ya tatu. Sasa basi, kwenye mchezo wa Mashujaa dhidi ya Simba Sports Club, kiwango na performance ya Simba Sports Club, mzee wa Kaliua, mchambuzi wa soka Tanzania, anasema ya kwamba kama hii ndiyo Mashujaa inawatoa jasho Simba Sports Club, ipo haja ya dirisha lifunguliwe la usajili ili waweze kufanya usajili kabla ya Simba kwenda kucheza na mchezo dhidi Al Ahly katika hatua ya robo fainali ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Ikumbukwe ya kwamba Ahly wamecheza mara nyingi zaidi na Simba Sports Club, lakini pia kuna dhana inaishi kwenye mioyo ya mashabiki wakiamini Simba Sports Club inayocheza katika michuano ya kimataifa ya ligi ya mabingwa barani Afrika na inayocheza ligi kuu ya Tanzania bara ya NBC ni Simba mbili tofauti, lakini kwa performance ya kina Fred Michel Koublan ni hakika Simba Sports Club. Kuna watu wanauliza aliyemleta Ayoub Lakred akiwa kwenye top top class performance level ni sawa na aliyemleta Fred Michel au Fred alikuja mwenyewe ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club. Takwimu zake zinaonyesha huko alikotoka alikuwa anaongoza kwa ufungaji bora. Je, vipi kama ataweza kuperform kwa kiwango kile kile ambacho alikotoka na hapa halipo? Na itosha kusema ya kwamba kama anavyosema mzee wa Kaliua, kuna haja ya kufunguliwa Simba Sports Club dirisha la usajili kabla ya kwenda kucheza mechi yao ya robo fainali dhidi ya Al Ahly ya ligi mabingwa barani Afrika. Nini maoni yako? Asante na bye bye.